Kama kawaida nimekuwa pia nazungumza nikiona kuna hali ambayo inaendelea katika nchi yetu, na mimi kama Mtanzania wa kawaida, kama mwananchi wa kawaida, kwa sababu ibara ya 18 ya katiba yetu inanipa mimi nafasi ya kuzungumza bila kuvunja sheria. Na ninazungumza kulingana na taratibu zilizopo. Mimi niko Dodoma bungeni na kama Mtanzania wa kawaida, na naomba mnielewe, ninatoa maoni yangu binafsi kama Mtanzania wa kawaida. Kumekuwa na tatizo ama sakata la kitu kinaitwa export levy ama ile pesa ya mfuko wa korosho ambayo wamekuwa na inawekwa kwa ajili ya kuboresha ama kuleta maendeleo kwenye wale wakulima wanaohusika na kilimo cha korosho. Kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana. Ninasema upotoshaji kwa sababu sheria ipo na wabunge ndio waliotunga sheria, lakini sasa kwa makusudi kabisa kumetokea na kikundi cha watu ambacho wanatumia nafasi ya korosho kutaka kuwagawa Watanzania, kutaka kuleta ugomvi baina ya wananchi ama wakulima wa kusini na serikali iliyopo madarakani. Ni jambo la hovyo, na mimi kama Mtanzania wa kawaida ninalipinga kwa nguvu zote, kwa sababu Tanzania ni kubwa, wananchi wa kusini wanategemeana na wananchi wa kaskazini, wananchi wa kaskazini wanategemeana na wananchi wa kanda ya ziwa, wananchi wa kanda ya ziwa wanategemeana na wananchi wa kanda ya kati, wananchi wa kanda ya kati wanategemeana na wananchi wa nyanda za juu kusini. Kwa hiyo nchi hii haina kanda. Watanzania wote ni wamoja, ni wamoja. Na wabunge hasa wanaotoka majimbo hayo ya kusini lazima wajue hivyo kwamba nchi yetu hii ni moja. Haikutengenezwa kwa sababu ya kusini, kaskazini, kanda ya ziwa, kanda ya nyanda za juu kusini ama kanda ya magharibi. Imetengenezwa nchi moja. Sasa wao kama wabunge na kama wawakilishi wa wananchi, sio wote, ni baadhi ya wabunge, lazima wajue hivyo kwamba kama wananchi wasipotoshwe na wabunge wao. Naongea kama Mtanzania wa kawaida, na kwa sababu ibara ya 18 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inanipa nafasi niongee bila kuvunja sheria. Kwa hiyo tusipotoshe watu. Serikali hii ya awamu ya 5 ndiyo iliyopandisha zao la korosho kupitia waziri mkuu, akawa anakesha usiku na mchana, zao la korosho likapata thamani. Alafu serikali hii tena leo ije waangushe wananchi? Kama sio uongo nini huo? Serikali ina lengo jema, ina nia njema na wananchi. Narudia tena, naongea kama mtu binafsi. Mimi sio msemaji wa serikali, mimi sio msemaji wa chama. Mimi naongea kama msemaji binafsi kwa sababu niko hapa kutetea maslahi ya nchi yangu na taifa langu.